Chache sana.
Very few minutes.
Sikiliza.
Listen.
Kupona kwako sio urefu wa maombi, ni ukubwa wa imani.
Your healing is not the length of prayers, is the size of your faith.
Hallelujah. Wengine hata aliyoshuhudia magonjwa wamepona hapa.
Some have testified they healed.
Mwingine aliwahi kuja ofisini kwangu, sijawahi kuwa na HIV, tatizo limsumbua muda mrefu, nikamwekea mkono, nenda umepona.
Some came to my office. He had HIV. He was troubled for a long time. And I laid hands on him. Go, you're healed.
Anasema sasa anakuja kushuhudia baada ya kupona.
And he said, now after getting healed, he came to testify.
Mimi nifikia ataniombea muda mrefu.
I thought he would pray for me for a long time.
Kirahisi tu namna hiyo.
In a simple way like that.
Hawezi kurudi kusema bana niwekee tena.
He can't come back and say, and I asked him to go and check.
Naambia okay, nenda kapime. Sasa mimi nifikiri nimepata shida ya kuja mpaka nimefika nimemuona.
And he said, I thought I've come all the way to here.
Ameniwekea tu mkono, nenda umepona.
And he only laid hands on me, and
Anaenda kucheki, hakuna HIV.
as he went to check, there's no HIV anymore.
Hello? Kirahisi namna hiyo.
Simple like that.
Anayeponya sio bulldozer, sio Mwamposa.
The one that heals is not Mwamposa.
Anayeponya ni Mungu aliyenituma.
The one that heals is the God who sent me.
Wengine Yesu hakuwawekea hata mkono.
Some of them, Jesus didn't.
Aliambia haya, inuka, beba godoro lako, enenda.
He said, Rose, carry your mattress and go.
Kwa nini unatamani maombi marefu?
Why you expect longer prayers?
Kwa sababu umefundishwa hivyo na umefanya hivyo kwa muda mrefu na bado hujaona majibu.
Because that is how you're taught. And you've done that for a long time. And you haven't seen results.
Wewe sikiliza ninachokuambia.
Listen to what I teach you.
Acha kujiwekea ndani kwamba mimi mtume akiniwekea maombi ya lisali zima nafikiri nitapona. Unalipa uzito tatizo lako wakati ni dogo sana mbele za Mungu. Ambia jirani yako tatizo lako ni dogo sana, wala halihitaji kazi kubwa.
Your problem is very small.
Amini tu.
Just believe.
Kirahisi namna hiyo utapona.
Simple like that, you'll be healed.
Na wewe mkoani kirahisi unapona.
From the region, simple like that, you'll be healed.
Wala sihitaji unieleze nani alikuroga, huo hana maana.
I don't need you to tell me.
Hata aliyekuroga hana maana.
Oh.
Yaani sio mtu wa kukaa tunamjadili alikurogaje, alisemaje.
We don't need to sit down and discuss.
Mbele za Mungu tunamjadili mtu ambaye si kitu.
We discuss
Kansa ina ukubwa gani? Ina urefu gani?
cancer, what size, we shape it.
Tunajadili urefu na uzito, unajadili mbele za Mungu.
We discuss the size, you discuss about it in front of God, before the Lord.
Mbele za Mungu hakuna ugonjwa mzito.
There is no sickness that is heavy.
Mjadala wa namna hiyo unafanyika mbele ya madaktari.
That discussion is done before the doctors.
Kwamba hii ni stage ngapi? Itakuwa stage 4, hii itakuwa stage, imefika.
That what stage is perhaps stage 2.
Hiyo ni mjadala wao.
That is the discussion.
Ukifika hapa hakuna mjadala kama huo.
When you come here, there's no such a discussion.
Ukifika hapo naeleza nataka nifanyiwe nini? Nataka kupona, basi pona. Nataka kuinuka, inuka. Nataka kufanikiwa, basi kafanikiwe. Nataka nizidiwe na wateja, basi nenda kazidiwe na wateja. Nataka mtoto, nenda kapate. Haleluya. Kwani wote wanaopata watoto hapa ninaombea masaa mawili? Unaambia mwakani majira kama haya utazaa. Mwakani sijui walikata kizazi, mimi sijauliza kizazi kipo hakipo. Haleluya. Mirija sijui haifanyi kazi, mimi sijakuuliza hayo. Unataka nini? Nataka mtoto. Mwakani majira kabla haya utazaa. Sasa basi apostle ungezungumzia hata mirija. Ha? Haleluya. Hello. Nenda umepona. Nenda umepona.
You're healed. Go, you're healed.
Huyu ana kansa, huyu ana malaria, huyu ana kisukari.
This one has cancer. This one malaria.
Nenda umepona.
This one, go, you're healed.
Nenda. Mwingine akishikilia karatasi nina malaria, ana kansa, ana HIV.
Some as they hold papers. I have malaria. I have cancer. They have HIV.
Akikuta wote anawekea mkono hivi.
When I lay hands on people, when I get
Ikifika kwake, kabla hajaweka mkono anaweka pembeni. Ni kansa. Alafu haleluya. Yaani maana yake wewe umeiona hiyo ni nzito kuliko hizi zingine zote. Na wewe na kwako ni very special. Hakuna ugonjwa very special mbele za Mungu. Sema amen. Kesi zako zote zilishamalizwa msalabani. Ambia watu watatu, kesi yako ilisha, hauna hatia, unapona. Hiyo kesi ilishaisha. Haleluya. Yaani unamtisha Mungu.
yes,
Unataka kumweleza Mungu uzito wa tatizo. Eleza uzito wa imani. Ni bora ukifika uniambie naamini sana.
it's better that when I get there, tell me I believe.
Sio kansa imekula sana mgongo. Alafu sasa mimi sina la kujibu hapo. Utanikuta tunakuwekea tu mkono, nenda. Nenda. Unajiharibia mwenyewe. Sema amen.
Amini ninavyokuambia. Na ulifanya tu, yule mama alijitengenezea mwenyewe akasema nikigusa tu, no matter waganga ngapi wameshindwa, lakini mimi sihitaji Yesu aniguse.
The woman. I don't The moment I touch, I'll be healed.
Nikigusa tu nimepona. Alipona hakupona? Kwa nini una uwezo wa kusema nina HIV?
Why you're able to say I have HIV?
Wameniambia imenila sana.
And they told me that it has eaten me.
Unaniletea kikao cha madaktari wako mbele za uwepo wa Mungu.
You bring your meeting of your doctors in the presence of the Lord.
Kile kikao si kitu.
That is nothing.
Kile kinaenda kwa elimu zao.
It goes by This is another level.
Hii ni level nyingine. Unaamini sasa?
Do you believe now?
Unaamini unapona kirahisi?
You believe that you be healed simply.
Woo. Pokea imani kwa imani, upokee muujiza wako.
Faith and receive your miracle.